Hamasisha vijana wenzao wenye ndoto kwenda Ulaya kutafuta maisha, idara ya uhamiaji nchini humo imeanzisha doria kuwasaka wafanya magendo wanaonufaika na njia haramu za uhamiaji.
Wanacheza kandanda katika timu ya Kachikali United mjini Banjul. Wanasema sala zao za mwisho kwa wachezaji wenzao Sharifu Sane ambaye anajiita Amfal. Sane amepoteza maisha yake mwezi Oktoba wakati akijaribu kuvuka bahari Atlantic kwenda Ulaya. Sane pamoja na wachezaji wenzake wawili na watu wengine 200 waliondoka Gambia kwa kutumia boti ya uvuvi kutoka pwani ya Uhispania. Rafiki wa familia Gair Jof anasema Sane aligundulika amelala akiwa baada ya mazoezi ya kawaida na kusafisha boti.
After 30 minutes of cleaning the water from the boat,
Baada ya dakika 30 za kusafisha maji kutoka kwenye boti, walirejea, walimkuta amelala. Walijaribu kuona kama bado alikuwa anapumua, lakini walibaini kwamba alikuwa hapumui. Kwa hiyo walimfanyia ada za Kiislamu na kumswalia. Walimswalia na kumtupa baharini.
Idara ya uhamiaji ya Gambia GID imeiambia VOA mwaka 2023 ulishuhudiwa idadi kubwa sana ya watu kuondoka Gambia kwenda Ulaya na baadhi ya watu walifariki wakati wa kuvuka bahari Atlantic, lakini serikali haijatoa idadi rasmi ya vifo. Ibrahim Gassam amepoteza marafiki watano mwezi Oktoba. Anasema uchumi wa nchi yake unashuka na kuwasukuma watu wengi kwenda kutafuta maisha bora kwingineko.
The situation is getting harder.
Hali inazidi kuwa ngumu katika nchi ambayo inawafanya watu wake kuhamia kwingineko kwa idadi kubwa, kwa sababu katika nchi hii tunachoambiwa hapa ni kulenga katika elimu yako. Baada ya elimu utapata ajira nzuri ili uweze kuihudumia familia yako na mambo kama hayo. Ndiyo, ni kweli, baada ya elimu huenda unaweza kupata kazi, lakini swali kubwa ni je, kazi inatosha kwa ajili ya familia yako?
Baadhi ambao wamefanya safari hiyo na kurejea, kundi la wale waliorejea wamejiunga na Youth Against Irregular Migration au YAIM ambalo lilianzishwa na vijana wadogo ambao walijaribu kuhamia Ulaya. Hivi sasa wana matumaini ya kupambana dhidi ya uhamiaji usio na tija kwa kuwapatia mafunzo ya kompyuta vijana ili kuweza kuwa na mbinu za uelewa. Lakini B Bojang ni mwanachama mwanzilishi, yeye yuko katika kampeni ya kuzungumza kuhusu kile alichokishuhudia na kukaribia kufa.
This journey is not an easy journey.
Safari hii si safari rahisi hata kidogo kwetu sisi. Muda ambao tulikuwa tunaondoka, hakuna aliyetueleza kitakachotukuta njiani. Tulidhani ilikuwa ni safari ya raha, kwa hiyo tuliingia na kwenda. Kwa hiyo tuliamua na kusema endapo tukirejea tutakuwa watetezi, kuwaelimisha watu, kuwaonyesha hii si njia nzuri ya kuichukua.
GID inasema ilipeleka rasilimali kwa ulinzi wa pwani katika muda wa saa 24 na kufanya doria inayoitwa Operation Zero Departures. Waliahidi kuwasaka wanaofanya magendo kwa kunufaika na njia za uhamiaji ambazo ni haramu katika nchi. Idi Ligongo, VOA, Washington.